Ndugu zangu, naomba niseme wazi, kuna vitendo vya udanganyifu vinavyofanywa na baadhi yetu ambavyo vinaiweka NHIF katika hatari ya kufilisika. Kwa hiyo pia nataka pia kikao hiki tuweze kukubaliana kwa pamoja jinsi gani, na nashukuru mwenyekiti kwa commitment ya AFTA kwamba AFTA hamvumilii na hamtaunga mkono vitendo vya udanganyifu, lakini vipo vingi sana. Na mimi kinachoniuma kwamba tunajua huyu NHIF ndiyo mkombozi wetu, ndiyo anatusaidia Watanzania wengi kupata huduma bora za afya, alafu hapo hapo tuna abuse. Kwa hiyo mwenyekiti, la kwanza kuhusu minong'ono kwamba polikliniki zinafutwa, naomba niseme hatufuti wala hatukusudii kufuta polyclinics, lakini tunafanya mapitio ya vigezo vya polyclinics kwa sababu pia ndiyo kichochoro kingine cha udanganyifu. Sisi tunajua polyclinics nyingi, hasa mnachukua gesti mnapaka rangi, alafu inaitwa specialized clinic. Tuambie huduma hizo za specialized clinic ni zipi? Ndio kweli tunazo ushahidi. Kwa kuna polyclinics, specialized clinic ambazo ni kweli ni specialized clinic, tunatambua na kuthamini, lakini kuna udanganyifu mkubwa, na ndio maana kuna mushrooming ya polyclinics kwa sababu ya kufanya udanganyifu. Kwa wale ambao ni wanania njema tunataka kuwaumiza, ambao watu wamefanya investment kubwa na nzuri tunataka kuziumiza kwa sababu ya ujanja wa wachache. Kama waziri wa afya hili siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Tunafahamu kuna baadhi pia watumishi wetu wa serikali sio waaminifu. Anakuja jioni, unaenda kwenye polikliniki yako, anakuja anakuona, unaambiwa fanya kipimo hiki, unachukuliwa sampuli, majibu yatatoka kesho jioni. Asubuhi anaenda zake Mwananyamala, anaenda Amana, anaenda Benjamin Mkapa Hospital, anaenda Muhimbili, ni mtu wetu, lakini naye pia anaenda kupima kutumia reagent za hospitali samani za serikali, reagent za serikali na nini tena, equipment za serikali, alafu ile reimbursement inaenda kwa polyclinic. Tunayo mifano na sisi tunataka kuweka mitego, lakini kuna jingine ambalo linatuumiza. Amenikumbusha mtumishi wangu hapa mwenzangu, mtu anakwenda ameamua kwenda kwenye public hospital kwa utashi wake na kila kitu kipo pale, afu namwambia nakuhamisha jioni nione kesho njoo kwenye private clinic yangu. Huu ni udanganyifu, hatuwezi kukubali. Sasa mimi tusaidiane jamani, ninachotaka tusaidiane.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.